Mr. Scandal tayari kaishakubali kusaini ili mwanawe aweze kufanyiwa surgery ya kutoa uloto na kumwingizia Maila ili aweze kupona. So siri, Mr. Scandal alikuwa hajisikii vizuri kuona watoto wake wote wameingia matatizoni na mwingine kaingia matatizoni ili kumwokoa mwenzake. Pale pale akiwa hospitali, Mr. Scandal aliondoka, japo kakake alimkataza sana, usiondoke mdogo wangu, usiondoke, usiende mahali Sika, usiende. Lakini Sika alimponyoka kaka yake, akawa ameamua kwenda. Ameenda kila dini kasali, kila dini kaswali, kaswali kwa ajili ya wanaye. Baada ya hapo, huko hospitali Lovely anapigiwa simu, hatujui kapigiwa simu na nani, lakini anapewa habari kuwa Scandal kapata ajali, anaishiwa pumzi. Yaani pale pale alitamani kuzimia, lakini hawezi. Kamwambia kaka yake Scandal kapata ajali na yupo kwenye chumba cha watu mahututi, afanyiwe operesheni. Hakuweza kuamini, hakuweza kabisa kuamini. Watoto pia wakawa wameambiwa, maana watoto walikuwa wanaendelea vizuri kwa wakati huo, wakawa wameambiwa baba yenu yupo katika hali fulani hivi na hivi. Wakawa waweza kwenda kumwona baba yao, lakini baba yao alikuwa na hali mbaya sana kushinda hata watoto wake. Lakini wakaamua wafanye kitu wazazi kwa pamoja, Lovely ambaye ni mamake Maila na shemeji zake, wakaamua wadanganye watoto. Baba akaendelea vizuri na atakuja siku fulani kutoka hospitali, atakuja nyumbani. Kumbe sio kweli, Scandal bado anaumwa sana sana sana, na alipata ajali mbaya, mbavu zote zimevunjika, hawezi hata kutembea vizuri, hawezi. Kwa ulemavu wake ni mkubwa sana, lakini watoto hawakuambiwa hivyo. Watoto walidanganywa, kwa sababu wangeambiwa kama Maila na ule ugonjwa wake, maybe angeugua tena, watoto wangekuwa na wasiwasi. Lakini bado Maila hampendi Kulfi, japokuwa anamsaidia, hampendi Kulfi hata kumuona hataki. Anamwambia mama yake, mama, huyu mtoto kaja kuishi hapa, mimi baba hatonipenda tena, na unakumbuka kabisa mama, Kulfi akiwa karibu na baba mimi sipendi kabisa. Ndio maana tukajitahidi tumweke mbali na baba, lakini bado ananifatafata tu, hataki mimi niishi kwa amani. Mamake anamwambia, mwanangu, kuna vitu hapa duniani havizuiliki. Akamtolea mfano akamwambia, unaona mimi hapa mkononi, toka nipo mdogo nilipata ajali kubwa sana, nilitamani ili kovu lifutike, lakini hadi sasa halijaweza kufutika, hadi sasa lipo haliwezi kufutika. Unajua kwa nini mwanangu nimekwambia hivyo? Kulfi ni ndugu yako na Kulfi ni baba, ni mwanae Scandal. Kwa hata ufanyeje atabaki kuwa mwanae. Yaani ndo mfano nilokupa mimi huu. Mama, sasa nimekuelewa, lakini nitambua kabisa Kulfi akiwa na baba mimi siamini kwa chochote kile.
Lovely akamwambia mwanaye, hapana mwanangu, baba hayupo hivyo, na kutegemea sasa hivi baba anaumwa, siku akija wewe mwenyewe utafurahi. Kumbe game lishachezwa zima zima, wameshamwandaa Skandal feki wamlete nyumbani ili watoto wajue kuwa yule ndo baba yao kapona. Lakini Skandal hakuwa amepona kabisa, alikuwa bado anaendelea kuugua. Lakini Kulfi akawa ameshtukia kitu. Siku ya ujio wa baba yao waliandaa sherehe ndogo fulani ya ndugu tu ili wamkaribishe baba yao kutoka hospitali. Kila mtu alimwandalia baba yao zawadi. Amaila alimwandalia keki na pia Kulfi alimwandalia chochote kitu anachoweza kutengeneza mwenyewe. Alitengeneza akamwandalia baba yake. Punde si punde Skandal feki akawa ameingia ndani ya mjengo, akawa amekuja kukaribishwa. Wazazi wote wanajua kila kitu, kakake Skandal na Love anajua ambaye ni mamake Amaila. Alipofika Skandal feki akamwao sana Amaila. Alitokea kumpenda sana Amaila, yani kampenda. Sasa hakuna mtu kajua kama waliongea kuhusu swala la kumpenda sana Amaila na kumtenga Kulfi, yoyote mtu ajui. Amaila alifurahi sana alivyokuwepo anapendwa na Skandal Feki kwa kujua yeye ni baba yake, lakini kumbe sio baba yake. Baba yake bado ni mgonjwa, bado yuko hospitali, hawezi kutembea tena. Amaila alifurahi kwa kitendo kile, maana Skandal alipofika tu upendo wote kaonyesha kwa Amaila. Kulfi hakuwa na jinsi, kaenda kumkumbatia baba yake kwa nyuma, lakini hakuonyesha mapenzi kwa mwanaye kabisa kabisa, hakuonyesha mapenzi kwa mwanaye. Kile kitendo Amaila alifurahi sana sana sana, akamwambia mama yake, mama, nimefurahi, baba akaja akanikumbatia mimi, upendo mwingi kaonyesha kwangu. Kulfi hata hakuonyesha upendo. Kile kitendo mama, mimi nimefurahi sana. Lakini kwa bahati mbaya, kumbe Kulfi alikuwa anamsikia Amaila na mama yake wakiongea vile vitu. Alikuwa amesimama mlangoni, lakini wao hawakuweza kumuona kipindi wanaongea. Tayari mambo ni moto. Skandal feki ndo huyo anatamba, hampendi Kulfi hata kumuona, anamnyanyapaa Kulfi. Na Skandal feki anaogopa mbwa sana tu, lakini Kulfi anaonekana kaka ishaisi kitu. Kaisi nini hatujui, na je Skandali anaendeleaje hatujui, na lini ataonyeshwa Skandali kwa alikuwa bado anaumwa na anaumwa, hakuna mtu anayejua kuhusu hivyo. Tuendelee tu kufuatilia tamthilia yetu pendwa ya Kulfi. Tukutane kipindi kijacho.